Na ujambo mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naitwa Officer Tinginya Vasho Nyamiela, blandi kubwa sio kitoto, mtangazaji wako pendwa kabisa kuwahi kutokea ulimwenguni.
Imekaa vizuri.
Niko maeneo ya station kama kawaida na kama ilivyo ada, huwa tunatembea sehemu mbalimbali kutafuta content kwa mashabiki makubwa, majianti wa Tanzania. Ninazungumzia mashabiki wa Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Niko maeneo ya station kama nilivyokuambia hapo awali, nipo na Kisugu, na nikimzungumzia Kisugu sio mgeni kwa walio wengi. Ni Kisugu, Kisugu kweli. Nikizungumzia Kisugu ni mtu ambaye anapambana kweli kweli kuizungumzia Simba Sports Club kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zozote Simba ilipo, yeye naye huwa anahusika sehemu hizo za matukio. Kisugu ni Kisugu kweli kweli, utaenda kumsikia na kipi cha kusema, cheche zake amejipanga vipi na wanasemaje kuhusiana na msimu ujao, maana msimu huu wanasema wameanguka, lakini si kufeli tu, bali wamefelishwa mpaka kukosa makombe baadhi ambayo wameshiriki. Mimi sina mengi ya ziada. Nyuma ya kamera niko na Alafati OG Fati mwana wa Mwelu, tukamsikilize Kisugu leo ana kipi cha kusema, leo atamwagika vipi, ataenda kutoa cheche gani? Kama kawaida bwana Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Wema kabisa.
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko mazuri.
Naona Jumatatu imekuwa ya utulivu sana. Jumatano, Ijumaa leo, Jumaa karimu imekuwa safi kabisa, mulua, mawingu kidogo, upepo mwingi.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu siku zote siku ya Ijumaa kiimani ni siku nzuri, ni siku ambayo ikifika muda wa saa 7 kila mmoja anahitajika kwenda kufanya ibada ili kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siku ya Ijumaa imekuwa tulivu leo. Hakuna mvua, hakuna jua, kuna hali fulani kama kimangu mawingu, lakini kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, Kisugu, Jikubali TV tumefika. Lengo ni kuja kupiga stori mbili tatu. Tunajua watu wa soka, wadau, watu ishi na maneno mengi tu yanatokea. Kisugu, leo tumefika hapa kujua mawili matatu kuhusiana na Simba Sports Club. Lakini kingine, kwa sababu wewe ni mdau wa soka na umehudumu kwenye soka muda mrefu sana na mpira unaojua vizuri, sio hapa tu ndani na nje tu ya mipaka ya Tanzania, mpira unaofuatilia pia, tutaichambua kidogo Dar es Salaam Young Africans kwa mafanikio ambayo yamefikia. Kwanza tuizungumzie Simba. Simba, nimeangalia klipu zako kama mbili tatu, unasema haikufeli bali imefelishwa. Sababu kuu, lengo ni hipi?
Kwani hujui maana kufeli na kufelishwa? Tunaposema kwamba kuna kufeli na kufelishwa, maana yake kuna muda mwingine unafeli kiasili na kuna muda mwingine unafelishwa kwa sababu ya matakwa ya watu. Mara nyingi napenda kusema na nitaendelea kusema, kwenye football ya Tanzania kuna shida kidogo. Maana yake kwamba kuna shida ipi? Kuna muda mwingine maamuzi ya dakika 90 yanalazimishwa yawe ambavyo hao wanaoamua kutaka yawe. Hapo sasa ndio kufelishwa kunatakiwa, kunatokea. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba kufelishwa, maana yake kuna watu wanapanga mipango na mikakati ya makusudi kuiona kwamba ndani ya dakika 90 kwa namna moja au nyingine huyu hawezi kupata haki yake. Na ndio maana tunasema kuna siku nyingine unalala ukiamka unasikia kamati ya waamuzi kupitia chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF kimemsimamisha mwamuzi huyu, kimemsimamisha mwamuzi huyu. Sababu moja ya kumsimamisha mwamuzi, maana yake mwamuzi huyu ameshindwa kutafsiri kanuni za sheria 17 za mpira. Maana yake aliposhindwa kutafsiri sheria 17 za mpira, yule ambaye siku ile ya mechi akafanikiwa kupata point 3, huyu mwingine kwa maana halisi atakuwa amefelishwa. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo tunapozungumza kwamba kuna sehemu nimefelishwa, ni kweli. Shida waandishi, kuna sehemu nyinyi hamtaki kuizungumza, lakini sisi wadau wa mpira tutaizungumza kwamba kuna muda mwingine bingwa nchi anapata kwa makusudi, kwa kulazimishwa kwamba huyu awe bingwa ndio anaelekea kwa bingwa. Jana nilikuwa naangalia baadhi ya clip Ruvu Shooting alipokuwa anacheza na Dar es Salaam Young Africans. Zile clip amezitoa mtu mmoja ambaye mimi namheshimu sana kwenye mpira wa nchi, msemaji wa Azam Zaka za Kazi. Hebu nenda kwenye akaunti yake kaangalie zile clip, alafu kuna kitu utajifunza. Gazeti. Na ndio maana nasema kuna muda mwingine mtu anafelishwa kwenye football na kuna muda mwingine mtu anafeli kwenye football. Kwa hiyo swala la kufelishwa bado liko pale pale. Nasema kwa bahati mbaya, kwa makusudi, kuna watu wanajaribu kupanga mikakati ili Simba iweze kufeli. Na kweli tumeweza kufeli, lakini otherwise yote kwa yote kuteleza sikuanguka. Tunajipanga tena Simba upya, NBC League tutakutana.
Na wanasema kwamba mwamuzi ni binadamu na matatizo huwa yanatokea katika michezo. Sio mchezo mmoja ambao makosa yapo, mpaka tunaangalia nje ya mipaka kuna VAR kwa ajili ya kuwasaidia waamuzi ambao wanachezesha, japo wapo watatu au wanne, lakini kuna matatizo mapungufu madogo madogo yanatokea. Hauwezi ukasema ni tatizo la kibinadamu.
Unajua iko hivi, ni kweli kwamba kuna shida za kibinadamu na kuna shida za maamuzi ya makusudi. Hivi leo unaambia kama penalty inatokea nje ya 18, Mwamuzi anayepeleka ndani ya 18 useme tatizo la kibinadamu. Mtu anakwenda anashika mpira, sio? Mtu anakwenda anashika mpira, huyu anaoshika mpira aonekane, anasema huyu akushika, aliyeshika ni huyu, ulikuwa penalty. Na ndio maana nawapongeza chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, chini ya kamati ya waamuzi imejaribu sana kupambana mwaka huu kunyosha waamuzi, kwa sababu waliona dhahiri shairi kuna watu wanashindwa kupata haki na kuna watu wanashindwa kwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Na hili mimi nalizungumza, lakini pongezi nizipeleke kwa mtu mmoja anaitwa Osman Kazi. Ana kipindi chake kinachoitwa Kipenga cha Mwisho. Maana yake Osman Kazi kukaa, kufikiria, kuweka hiyo nembo, kusema kwamba natengeneza kipindi kinaitwa nini?
Kipenga
Kipenga cha Mwisho. Maana yake anapeleka kwa elimu kwa baadhi ya waamuzi ambao wanateteleka kwenda kutafsiri sheria 17 mpira wa miguu. Kwa hiyo ni kweli tunakiri kuna makosa ya binadamu katika uamuzi na kuna makosa ya makusudi katika uamuzi. Na ndio maana zimewekwa sheria za kufungiwa waamuzi. Kwa nini zimewekwa sheria iliyokuwa tunajua wa binadamu? Maana yake kuna muda wanakwenda sahihi na kuna muda waendi sahihi. Kuna makosa kweli ya kibinadamu na kuna makosa ya makusudi. Kwa hiyo niseme tu, unaponambia kibinadamu tunakubali, hakuna mwanadamu mkamilifu, lakini kuna makosa ya makusudi pia nayo tuyaache. Hivi leo kama mtu nje ya 18 ameshindwa kutafsiri sheria kuona hii faulo nje ya 18, anailazimisha kuipeleka ndani kwa penalty, hayo ni makosa ya binadamu.
ni makusudi. Na tukizungumzia Simba Sports Club, na imeshiriki michuano mingi, michuano mikubwa ambayo imeshiriki NBC Premier League, ligi ya mabingwa barani Afrika, pamoja na Azam Federation. Ligi ya mabingwa amefeli, ameteleza kufikia robo finali kwa wanaosema. Lakini mimi sioni kama ni nafasi ambayo wameteleza, japo imekuwa ni robo finali ya ngapi wanaingia katika miaka hii mitano ya hivi karibuni, lakini ni hatua kadhaa ambayo imepigwa, kwa sababu kumaliza robo finali ni klabu ambayo imemaliza ya 8 bora kwenye michuano hiyo kwa Afrika. Sio nafasi mbaya, ila kelele zimekuwa kwamba Simba wamefeli. Hivi ni chachu sababu kila siku wanaishia hatua ya robo finali, au ni baadhi ya watu ambao hautambui vizuri mpira wa miguu?
Unajua Simba na Yanga ni watani.
Yes.
Kwa hiyo katika muda mwingine wanabezi watu katika utani kuliko katika uathiria. Lakini kwenda kwenye mashindano ya kimataifa unaweza kwamba Simba hajafeli, kuna sehemu anasogea kila ukicha. Maana yangu nini? Tumecheza fainali ya kwanza klabu bingwa barani Afrika, tunacheza na TP Mazembe. TP Mazembe ile sio ganda la ndizi. TP Mazembe ile akina Kadiaba. Si unanielewa vizuri? Simba anakwenda kufungwa goli 4-1 katika ile mashindano. Kwa bahati mbaya tukaenda kucheza nusu finali, robo finali ya pili, tukafungwa na Kaizer Chiefs. Tukatolewa jumla ya goli 4-3. Maana yake kwamba unaona namna ambavyo Simba anafanyaje, wanasogea. Robo finali ya mwisho tumecheza na Wydad Casablanca. Simba anakwenda kutolewa na bingwa wa Afrika kwa njia ya penalty. Maana yake kila kukicha Simba katika mashindano kuna hatua anafanyaje? Anasogea. Si hatua ya kimkakati kwenye mashindano, hatua ya matokeo. Maana yake kuna kitu anajifunza kila ukicha. Kwa hiyo katika hii lugha ya kusema kuferi katika hii nyanja, kwa sababu tu za utani wa Simba na Yanga, kwa sababu tu za siasa mpira wetu, unaweza kusema Simba ameferi katika mashindano ya kimataifa. Lakini hakuna njia mkato kwenye football. Football kama unavyoona maisha ya mwanadamu, anaanza dakika kuzaliwa, inakuja siku, anakuja mwezi, inakuja miezi, inakuja miaka. Simba bado tuko kwenye njia sahihi ya kuelekea kwenda kupata mafanikio makubwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Miaka ya nyuma Simba ukiiangalia kwenye historia huwezi kuiona Simba ilikuwa inaishi katika maisha ya group stage, ilikuwa ngumu kufika. Tukatoka katika maisha yale tukaenda kuishi katika maisha ya group stage. Tulivyokuja kupambana kwenye maisha ya group stage, tukatoka tukasogea, tukaenda makundi, tukaenda robo finali, tukapiga zaidi ya mara tatu klabu bingwa, zaidi ya mara moja shirikisho. Tunakoelekea Simba, naamini miaka miwili mingi Simba inakwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Juzi nilikuwa naangalia finali, nusu finali kati ya Wydad Casablanca na Mamelodi Sundowns.
Nilifurahi sana, kuna kitu nilijifunza pale katika mashindano. Baada ya kumaliza yale, nilisikiza press mwalimu wa Mamelodi ataongea nini? Anasema mikakati na mipango ya Wydad Mamelodi Sundowns baada ya miaka miwili ndio wanatarajia kuiona Mamelodi inakwenda kucheza finali. Kwa sababu mpira hakuna njia mkato. Kuna watu wanahisi kwamba football ni njia ya mkato. Ukiona kwenye football umepita kwenye njia ya mkato, basi jua bahati imekupitia katika hayo maeneo. Hapo nimejibu swali lako katika upande wa klabu bingwa barani Afrika au katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu tu wanasema Simba amefeli. Lakini kiuasilia kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika aliyofeli hamsemi. Kwa sababu siku zote kwenye haki duniani mwenye haki ya kucheza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ni bingwa wa nchi. Jiulize, Simba amekwenda kucheza robo finali, bingwa wa nchi?
Naam, angalia.
Kama Simba amekwenda kucheza robo finali ambaye sio bingwa wa nchi, mwenye haki ya kucheza klabu bingwa mwenye mashindano katika mabingwa wa nchi ni nani?
Mimi sina ngapi?
Yuko wapi? Hili mbona msemi? Hakuna mtu yote baada ya kupanda ngazi aliyokuwa juu akashuka ngazi mbili chini au tatu mkasema kwamba amepiga hatua. Ni kweli?
Hapana.
Yaani unajua kilichofanyika ni sawa sawa sisi Wazaramo, unakuwa na familia yako alafu baba mwenye familia unakimbia. Baba mwenye familia unakimbia.
Unakimbia.
Baada ya kukimbia, kwa bahati mbaya, bahati nzuri, kuna baba mwingine kajitokeza kuendeleza hiyo familia. Alafu unakaa zako Mbagala Kimbangulile, unawaambia watu, wewe baba uliokimbia sasa, unamwambia yule baba ambaye sasa hivi anamiliki familia, unasema yule mzee ajitambui bwana, kashindwa hata kununulia viatu watoto wa shule. Mwenye baba halisi ya wale watoto na mwenye haki ya kununua viatu ni nani?
Alokimbia.
Sio kama unaelewa vizuri? Kwa hiyo klabu bingwa barani Afrika sisi hatujafeli, isipokuwa tunakwenda hatua kwa hatua, na itafika mahala tutakwenda ambako kila mwana Simba anatamani kuiona Simba kufika. Lakini NBC huku katika sehemu ambako mimi sipendi kuzungumza huku, kwa sababu ni sehemu ambako mimi kunaniumiza nafsi yangu.